Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Samio Love TV. Leo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2024, wananchi tena watashuka dimbani huko mkoani Dodoma kuwakabili Dodoma Jiji. Tukumbuke watani wao wa jadi, yani Simba Sports Club wametoka tu kupoteza huko mkoani Kigoma kwa njia ya penalty, ambapo Mashujaa FC walifunga mabao 6 kwenye mikwaju ya penalty, huko Simba Sports Club wakifunga mabao 5 tu. Tunaona Kanouté alikosa goli kibabe kabisa na kuwafanya Simba Sports Club kupoteza katika mechi hiyo, hatimaye kujitoa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa CRDB Federation Cup. Lakini Mashujaa wamepita katika hatua inayofuata. Leo ni zamu ya wananchi Young African ambao wapo mkoani Dodoma huko kuwakabili Dodoma Jiji majira saa 2 za usiku. Moto utawaka. Leo ni siku kuu ya Idi, lakini pia moto utawaka. Nani kati ya Dodoma Jiji na Young African, ni nani atafanikiwa kuzitoa alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie? Yanga anapoteza mechi mkoani, mechi huwaga ni ngumu, huwaga sio rahisi hata kidogo, lakini pia hata wakichezaga hapa katika dimba la Benjamin Mkapa au Chamazi, Yanga dhidi ya Dodoma, mechi huwaga ni ngumu, licha kwamba Yanga huwa anashinda, lakini huwa anatumia nguvu nyingi kuhakikisha anapata alama tatu. Je, leo nadhani itakuwaje? Leo unadhani itakuwaje? Wananchi wapo ugenini kwa kabidi Dodoma Jiji. Dodoma alama tatu wanazihitaji, na wao pia ubingwa wa CRDB Federation Cup wanaohitaji. Vile vile Yanga ubingwa wa CRDB Federation Cup wanaohitaji. Ukiangalia kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, Yanga ndo bado mpaka sasa hivi wanaongoza. Pia hata kwenye CRDB Federation Cup wanahitaji kutoa ubingwa huu. Unadhani ni nani leo atafanikiwa kuzichanga karata zake vizuri na kutoa alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie? Milango bado mibichi, kutabiri sio rahisi kwa sababu kinachoenda kwa mchezo ni dakika 90 tu. Yanga kikosi chake kimekamilika kila idara, kikosi chote ambacho kinaweza kikaanza kinaweza kaibuka na ushindi. Mfano mzuri ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns huko Afrika Kusini. Tunaona baadhi ya wachezaji muhimu wanaotegemewa Pacome Zouzoua yao hawakucheza, lakini bado Yanga ikapata ushindi wa goli moja lililofungwa na Stefan Zikiri, cha kwamba goli hilo lilikataliwa. Na leo ikiwa basi kutakuwa na wachezaji baadhi hawatacheza, kuna uwezekano Yanga tena kaibuka na ushindi, kwa sababu Yanga ina kikosi kikubwa na kipana. Kikosi chochote kikianza kinaibuka na alama tatu. Leo itakuwaje? Dakika 90 za mchezo ndizo zitakazoenda kuamua, hakuna haja ya kubishana. Dakika 90 za mchezo ndizo zitakazoenda kuamua na kutoa matokeo. Atakayefanya vizuri ndiye ataibuka na ushindi, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya vizuri unaibuka na ushindi, ukifanya makosa unaadhibiwa. Mchezo mpira haujawahi kuwaga na heshima hata siku moja. Ukifanya makosa tu unaadhibiwa. Unadhani nani katika siku ya leo kati ya Dodoma Jiji na Yanga, ni nani atatoa alama tatu? Tuma komenti yako, tuma maoni yako hapo na sitapitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe kwa sisi, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.